Zaidi ya watahiniwa 7,000 ambao wanafanya mtihani wa sekondari msingi na sekondari pevu KJSEA katika eneo bunge la Keiyo Kusini wamepata msaada wa chakula utakaowafaa wakati huu. Wadau wa mpango huo akiwemo mbunge Gideon Kimaiyo walifanya hivyo ili baadhi ya wanafunzi wasikose kufanya mitihani hiyo kwa kukosa chakula. Augustine Were alikuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni katika eneo hili ambapo walimu kutoka shule mbalimbali Keiyo Kusini wamejitokeza kwa ajili ya kupokea chakula kitakachowezesha wanafunzi kutumia wakati wa mtihani wa kitaifa. Walimu wamesifia mpango huu wakisema kuwa utawasaidia wanafunzi hasa wanaotoka katika jamii zisizojiweza.
Watoto wakipewa chakula hawatakuwa nafikiria maneno ya kwenda lunch wakati wa mtihani.
Personally, I know this one will take us very far and will bring good results at the end of the day, because this one acts as an equalizer to all learners. For those who have and who don't have, all of them will be in school. For the learners having these meals in school, it will give them time after the exam in the afternoon to revise for the next papers for the following day.
They will be in a position to reason and answer their questions with a lot of confidence, since none of them will be worrying that after this paper, what am I going to eat?
So now the only responsibility umebaki nayo ni kukaa kwa hiyo mtihani ufanye kwa uwezo wako wote. Si mmesoma the whole year? Si mmekuwa shule? Na walimu wamewafunza? Kuna kitu haujui? Si hakuna kitu hujui? So ukiingia exam, there is no reason to fear. Tell your friend there is no reason to fear.
Hata bajeti yetu ilikuwa kubwa sana, ilikuwa ni shilingi 500 kwa kila mtoto. Kwa hivyo mpaka saa hii hivi sasa umetuokoa, umetusaidia, umesaidia wazazi.
So hii itatusaidia. Hata tumekuwa tumefunga shule leo na tulikuwa tunajadiliana tutapataje chakula, tumeambia wazazi watoe, imesaidia kupunguza mzigo. Mungu awabariki sana.
Tunawaombea Mungu ya kwamba awawezeshe even the next year so that they may continue even supporting our children, that they may continue in their education, that they may not drop out of school because of food, because of the basic needs.
Ni zoezi litakalowezesha zaidi ya wanafunzi 4,000 kutoka shule 130 kutoka eneo bunge hili la Keiyo Kusini kupokea msaada wa chakula utakaowezesha wanafunzi hao kutumia wakati huu wa mtihani wa kitaifa. Nikiripotia NTV kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, jina langu ni Augustine Were.